وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tumekutana tena katika darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia kitabu Matnul Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghafara lahu. Leo tutaanza au tutaendelea na hadithi ya al-Hadi Ashar baada ya kuwa tumeshasoma mpaka hadithi ya 10. Leo tutaanza hadithi ya 11. طيب اقرأ أيها القارئ بارك الله فيكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث الحادي عشر. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله تعالى عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي حديث حسن صحيح.
نعم. الحديث الحادي عشر، حديث يكون نموجة. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب. الحسن بن علي بن أبي طالب mtoto mkubwa wa Ali bin Abi Talib, huyu anaitwa Abu Muhammad kunia yake, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema sibti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na Kiarabu as-sibtu huwa ibnu al-bint. Kawaida sibt inakusudiwa mtoto au mjukuu wa mtoto wa kike. Mtoto wako wa kike, mjukuu wake, mtoto wake atakuwa ni mjukuu wako wewe. Kwa Kiarabu unasema as-sibt. Wa ibnu al-bin, ibnu al-ibni yusamma hafidan. Mtoto au mjukuu wa kiume, mjukuu wa mtoto wa kiume anaitwa hafid, anaitwa hafid. Sawa. Sasa huyu ni sibtu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni mtoto wa Fatima radhiyallahu anha, na Fatima ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuwa sibti, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita sayyid katika hadithi ile, inna ibni hadha sayyidun, hakika mtoto wangu huyu, mjukuu wangu huyu ni sayyid. Wasayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn min almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala atasuluhisha kwake yeye kupitia yeye baina ya makundi mawili ya Waislamu. Kwa hiyo huyo ni sibt. Wa raihanatihi, na kipenzi chake, kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. So raihana ni maua mazuri yenye harufu nzuri, kitu cha kupendeza, kitu chake kizuri. Kwa raihanatu wa raihanati, na kitu chake kizuri, kipenzi chake inaitwa raihana. Sawa. Radiyallahu anhuma, Allah awawiradhi hao wawili, yeye na babake Abu Muhammad al-Hasan bin Ali bin Abi Talib bin Abd al-Muttalib bin Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashi al-Hashimi al-Madani. Ukitaka pia utasema hafidu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kusema sibtu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan amezaliwa mwaka wa pili au mwaka wa tatu Hijiria.
Na amefariki Madina mwaka wa 49, wengine wanasema mwaka wa 50. Qala hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasema Abu Muhammad, nimehifadhi kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa babu yake, sharafu kubwa kabisa hii. Nimehifadhi kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, au angesema pia nimehifadhi kutoka kwa babu yangu, ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Amesema hivi, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha linalokutia shaka uliende uendee kulitenda lile ambalo halikutii shaka. Da ma yaribuka, da ma yaribuka, acha lile ambalo linakutia shaka, ila ma la yaribuka, kuliendea lile ambalo halikutii shaka. Yaribuka inasoma vile vile bidhammi alyai, tusema bifathi alyai yaribuka, lakini pia inafaa kusema yuribuka, inafaa, lakini alfathu afsahu wa ashharu. Kusoma kwa fatha ndiko kulikokuwa fasaha zaidi na ndio mashuhuri zaidi. Da ma yaribuka, acha lile ambalo linakutia shaka, ila kuliendea lile, kuliendea ma ambalo la yaribuka, halikutii shaka. Kwa maana hadithi hii adhim katika maana inafanana na ile hadithi ya Nu'man bin Bashir, faman ittaqa ash-shubuhati faqad istabraa lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhati waqa'a fi al-haram. Inafanana hadithi ile. Kwa hiyo jambo ambalo wewe limekutatiza na unashaka nalo ni halali au haramu, utaliacha jambo hilo, liache jambo hilo, usilipatilize, achana nalo, fanya lile ambalo wewe huna shaka nalo. Ndio maana ya hadithi hii, na hadithi hii inazungumzia, inafanana na ile. Kwa hiyo hadha alhadithu aidha aslun fil wara', hadithi hii vile vile ni msingi madhubuti katika kujichunga. Wa aslun fi tarki shubuhat, pia ni msingi katika kuacha mambo ya shubuhat. Wa aslun fi takhawuf wa ghairi dhalik. Kwa hiyo ni vizuri mtu akajiwekea msimamo huo katika jambo la dini yake. Una wasiwasi nalo jambo hili, unashaka nalo, basi liache, usiliendee kwanza mpaka upate ilmu yake na yakini yake. Naam. Alhadithu rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Imepokea hadithi hii Tirmidhi na An-Nasa'i, na amesema at-Tirmidhi katika al-Jami' hadithi hii ni hasan tena sahih. Tumesoma katika mustalah al-hadithi, mkisoma katika Nuzhatun Nadhar Al-Hafidh ibn Hajar huko amefafanua vizuri kwa nini inakuwa hasan tena sahihi. Anasema kwamba inawezekana ina njia zaidi ya moja, njia moja ni hasan na njia nyingine ni sahihi, au kuna takdiri ya wau, yani takdiri ya au ni hasan au sahihi. Na jawabu nyingine na ufafanuzi mwingine aliotoa huko, ufafanuzi wa kielimu. Haya, soma hadithi inayofuata ile baada.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عشر. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا.
Naam, الحديث الثاني عشر، حديث يكون من mbili. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu. Min husni islami almar'i, Katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kwake lisilomhusu. Tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kwake lisilomhusu. Huo ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu. Hadithun hasan, hadithi hii ni hadith hasan. Warawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu hakadha, ameipokea hadithi hii Tirmidhi na asiyekuwa Tirmidhi ameipokea kama hivi, imepokelewa hivi hivi. Hadithi hii vile vile ni katika hadithi zile al-arba'a, hadithi nne ambazo baadhi kundi katika wanawachuoni akiwemo Ibn Abi Zaid al-Qayrawani al-Maliki rahimahullahu ta'ala amesema innahu ahadu ahadithi arba'a hiya usulu al-adabi fi sunnah. Hii ni moja katika zile hadithi nne ambazo ndiyo misingi ya adabu katika sunna. Fahadha alhadithu aslu min al-usuli fi al-adab, hadithi hii ni msingi miongoni mwa misingi katika adabu. Kwa hiyo katika zile hadithi ambazo ziko katika adabu, moja ni hii, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kwake lisilomhusu, jambo ambalo halikuhusu wewe. Kuna watu wengine wana tafsiri tofauti, wanaona kwamba lisilokuhusu ni kama vile kumkataza mtu jambo baya. Kumkuta mtu na jambo lake baya alifanya, ili jambo halifai, wewe la kuhusu nini? Atakuuliza hivi. Haingii katika mlango huo, si katika mlango huo, bali maana yake ni kwamba Muislamu anatakiwa afate jambo ambalo litakuwa lina umuhimu kwake, yaanihi alinabi maana alihtimam, jambo ambalo linakutilia umuhimu wewe, jambo ambalo linakuhusu wewe katika jambo la dini yako na jambo la akhira yako, na uachane na mambo ambayo hayana manufaa katika dini yako, hayana manufaa katika dunia yako, hayana manufaa katika akhira yako. Kuacha jambo hilo ni katika jambo zuri la Muislamu. Kwa hiyo hili litakuwa amri hii au jambo hili ni shamil katika mambo yote, hata katika mambo ya kielimu. Mtu atakiwa aachane bifudhuli alulum allati la tanfa'uhu, elimu zile za ziada ambazo hazimnufaishi. Kuna baadhi ya elimu hazina manufaa na wewe, kujishughulisha sana na elimu za mantiq, bali ni haramu, nyingine zikuingiza katika haramu. Wajishughulisha na elimu ambazo hazikufikishi katika alilmu nafi'. Kadhalika katika fudhuli za muamalat na fudhuli za alaqat, urafiki na usahiba wa watu, fudhulu almanam, fudhulu almaakil, fudhulu alkalam, haya yote hayakuhusu wewe, ni katika vitu ambavyo havina manufaa na wewe. Watakiwa uviache vitu hivyo, ufanye jambo ambalo litakuwa na manufaa na wewe, utengeneze mafungamano na watu na alaqat na watu ambao watakuwa na manufaa na wewe katika dunia yako na hasa katika dini yako. Kama wewe ni talibul ilm, basi una mafungamano na watu ambao watakunufaisha katika elimu yako, katika dini yako, watakutia nguvu katika imani yako. Lakini masala ya tawassul na kujiachia tu katika mambo hayo ni katika vitu visivyotakikana, si katika husni islami almar'i hivi, kwa sababu min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha kwake lisilomhusu. Kwa katika hadithi hii kuna wasiyatun adhimatun fi hadha al-adab al-azim min an-nabi min al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, fa inna min husni al-islam, min husni islam al-mar'i an yatruka ma la ya'nihi. Wasia huu ni wasia mkubwa katika adabu hii kubwa kutoka kwa Mtume al-Mustafa alayhi salatu wassalam, kwamba Uislamu, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake lisilomhusu, ma la yaanihi fi dinihi wa ma la yaanihi fi amri dunyahu wa ma la yaanihi min al-aqwal, lisilomhusu katika dini yake, lisilomhusu katika jambo la dunia yake, lisilomhusu katika jambo la katika kauli, wa mimma yasma'u, na katika yale anayosikiliza, au mimma la yasma'u, au katika yale ambayo hajayasikia. Washbahu dhalik, inna fi hadha al-athar as-salih lahu fi salahi qalbi, katika hili kuna athari njema kwake yeye katika kutengeneza moyo wake, wa salahi amalihi, na kutengeneza amali yake. Wannasu yutauna min kathrati ma yasma'una au yatakallamun, siku zote watu wanaharibiwa na kulaumiwa kupitia mlango ya yale wanayoyasikia na yale wanayoyazungumza. Kujiepusha na vitu kama hivyo. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Hadithi hii ni hadithun hasan, na ameisahihisha katika wanawachuoni wa hadithi Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, sahahahu fi sahih Ibn Majah. Naam, اقرأ اللي بعده.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الثالث عشر. عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم.
وهذا أيضا حديث عظيم، حديث أنس بن مالك رحمه رضي الله تعالى عنه، حديث عظيم. الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة، imepokewa kutoka kwa Abu Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambaye ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khadamahu 10 sinin, amemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 radhiyallahu anhu. Qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi. La yu'minu ahadukum, haitatimia imani ya mmoja wenu, haitatimia imani ya mmoja wenu. La yatimu. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharhi yake sema qawluhu sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum ay la yatimu imanu ahadina, haitatimia imani ya mmoja wetu. Fanafyu huna lilkamal wattamam, nafi hapa kukanusha ni kwa ukamilifu, kukanusha ukamilifu na utimilifu. Walaisa nafiyan li asli al-iman, na sio kukanusha asli ya iman, kwa sababu an-nafyu inaweza kuwa an-nafyu nafyul wujud, kukanusha kitu ambacho hakipo, kikikanusha kwamba hicho hakipo, kama la ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Huyo mwenye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa Allah hayuko, hakuna yoyote atakayeabudiwa isipokuwa ataabudiwa kwa batil. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah subhanahu wa ta'ala atueleze hivyo. Kwa hiyo chochote kitakachoabudiwa kingine chochote hakiwezi kuwa kwa haki. Kwa pale nafyul wujud, kukanusha kuwepo kwamba hicho kitu hakipo. Nafi inakuja kwa maana hiyo, lakini nafi pia inaweza kaja nafi ya kamali na at-tamam, kukanusha kutimia na ukamilifu, kwamba kitu hicho kipo lakini hakijakamilika. Kwa hiyo huyo atakayetajwa hapa kwamba imani yake ipo lakini haijakamilika, haijatimia kama hakufanya haya atakayotajwa. Lakini pia zakaja nafi, ikaja nafi ya siha, nafyu sihhati, la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab au bi ummi alquran, hapana swala kwa ambaye hatasoma ummu alkitab, ummu alquran, yani sura al-Fatiha, ni nafi ya siha, kwa maana swala haitasihi. Sawa. Kwa nafi iliyokuja hapa la imana liman la amanata la, la iman, hizi ni nafi ya madha, nafyu alkamali wattamami. Kwa sema la yu'minu ahadukum, hata haitatimia imani ya mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka apende apate ndugu yake, au mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbuhu li nafsihi, ambalo anapenda ipate nafsi yake, ma ambalo yuhibbuhu anapenda linafsihi, ipate nafsi yake. Sawa. Nafu kamal imani alwajib, فإذا نفي الإيمان بفعل دل على وجوبه، يعني على وجوب ما نفي الإيمان لأجله.
Kwa hiyo nafahamisha katika hadithi hii kwamba mahaba ya mtu ya kumpendelea ndugu yake, kile anachokipendelea kupata nafsi yake ni mahaba ya, ni jambo la wajibu, mahaba ya wajiba. Sawa? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kama ilivyokuja la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Pia imekuja katika hadithi hiyo, hata kuwa mtimilifu wa imani yule ambaye hapati amani jirani yake na balaa lake na yale matatizo yake na mabalaa yake yeye. Haya, haifai kufafanua sana, maneno yako wazi. Tutaendelea na hadithi nyingine, hadithi al-hadi ar-rabi ashar. Naam.